Fundisha huwa ninasema mimi ninapofundisha huwa nasema kwamba yani namuongezea mtu maarifa. Haleluya. Amen. Yani mimi namuongezea maarifa. Kwa hiyo hapa tumekuja kuongezeana maarifa. Kwa hiyo hapa mimi nataka niwaongezee maarifa. Nitawaongezea maarifa kibibilia, nitawaongezea maarifa kibioloji. Haleluya. Amina. Kwa hiyo yani wewe uliyefika hapa, yani uwe huru kuniuliza unachotaka kuniuliza. Sawa? Hasa kibiolojia, uwe huru kuniuliza kile unachotaka kuniuliza. Alafu mimi nitakuelekeza kibioloji, yani wazi wazi. Haleluya. Yani mimi ninapotaka kumwelekeza mtu kitu namuelekeza wazi wazi, kwa sababu kwanza lazima ujue tendo la ndoa halikuanzishwa na shetani, si ndio? Lilianzishwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama lilianzishwa na Mungu, uwe unajua kwamba hata kitu chochote kizuri kilianzishwa si na Mungu. Shetani si naye anakitumia. Kwa hiyo utaanza kusema hiki ni cha shetani kwa sababu anakitumia? Hapana. Kwa hiyo lazima ujue kwanza swala la uumbaji lilifanyika na Mungu. Lazima ujue Mungu aliposema tufanye mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanadamu, mwanaume. Kwa nini anaitwa mwanaume? Kwa sababu ana uume, ndio maana anaitwa mwanaume. Kwa nini huyo akamuita mwanamke? Kwa sababu ana mwili ambao una uke, ndio maana unaitwa mwanamke, kwa sababu una uke. Alafu yule anaitwa mwana. Si unaona wote mwanzoni wana neno mwana, alafu mbele wameenda kutofautishwa. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza na wewe, nataka nizungumze na wewe, tunasema hivi, ubora wa mwanamke katika tendo la ndoa. Ubora wake katika tendo la ndoa. Ubora wa mwanamke katika tendo la ndoa. Kama nilivyotangulia kusema, tendo la ndoa liliwekwa na Mungu. Kwanza, angalia anaposema mwende mkazaliane. Watazaliana kwa njia gani hao? Kwa tendo la ndoa. Si ndio akina mama? Watazaliana kwa tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa kwanza ni njia ya kuendeleza uzao wa mwanadamu duniani, lakini pia kama sehemu ya furaha na starehe kwa mwanadamu. Tendo la ndoa. Ushawishi, naomba msiandike, munisikilize tu. Yaani mimi napenda mtu ananisikiliza tu. Alafu kukiwa na point, mnakiona hiki hapa, hiki nitatoa kopi hiki, kila mtu atakuwa nacho hivi hivi nilivyokichapisha, nitatoa kopi. Kwa hiyo hiki mimi nitawaachia, sawa? Sasa ninyi munisikilize. Ushawishi wa tendo. Hii sauti sio kubwa eh? Haitoki nje. Ushawishi wa tendo la ndoa unamtegemea mwanamke. Ushawishi wa tendo la ndoa unamtegemea mwanamke. Mwanaume ana akili moja ya upuuzi sana. Yaani mwanaume ana akili moja ya kitoto sana unapokuwa umefika kwenye swala linalohusu tendo la ndoa. Yaani ufahamu wa mwanaume anapofika kwenye mfumo wake wa hisia wa tendo la ndoa, yaani anakuwa kama zezeta zezeta fulani. Biology inasema mwanaume anapokuwa amekuwa na mbegu za kiume ndani zimetengenezwa kutokana na chakula, Zinapoteza uwezo wake wa kufikiri, unapungua, unashuka chini. Yaani zina disturb. Kuna kitu tunasema pituitary gland iko juu, ni master gland ambayo inahusisha homoni. Zile mfumo wake wa homoni una disturb mfumo wake wa kufikiri. Ndio maana usione ajabu mwanaume akatembea na mwanamke ambaye baada ya kutembea naye alafu anajiuliza, yani jamani, na mambo mengine bwana. Unanielewa kitu wanasema? Wanasema mwanaume anaweza akatembea na kichaa, alafu baadaye ndipo anaanza kufikiria amerudi kwenye hali ya kawaida. Unamwona mfumo wake jinsi ulivyo? Mfumo wake unashawishika. Yaani mwanaume mfumo wake unashawishika kiakili. Yaani akili zake zinashawishika. Akishawishika anaweza kafanya jambo ambalo hakulifikiri. Mfumo wake ni wa kushawishika. Alafu macho yake ni ya kutamani. Ndio maana anasema tamaa ya mwanaume iko kwenye macho yake. Yaani anapoona, anapofanya kama hivi, ndipo yeye anapovutwa na mfumo wake kiakili. Hasa angalia, tunapotaka kumzungumza mwanamke katika ubora wake, tunaposema ubora wa mwanamke katika tendo la ndoa, tunaanza kuangalia mambo ya msingi yanayompa mwanamke ubora. Jambo la kwanza ni usafi wake alionao wa mazingira, yani mazingira ya kitanda anacholala na mume wake yanamtegemea mwanamke. Yani mwanamke yoyote mwenye usafi wa kitanda, yule tunasema ni mwanamke bora katika tendo la ndoa. Yani ndio amelisababisha, yani ndio ameshawishi chumba. Tunaenda pamoja? Huo ni ubora wa mwanamke katika tendo la ndoa. Chumba chako cha kulala unacholala na mume wako kikiwa katika mazingira safi, kinakupa ubora wewe katika tendo la ndoa. Yaani mwanaume, ngoja niwaambie, wanaume wale wanaoenda mahotelini, kwa nini wanazisifia zile hoteli? Wanazisifia kwenye vyumba, bora wa vyumba. Unaona mtu anakuambia hoteli fulani wana vyumba vizuri, alafu vitanda vizuri. Na nielewa vizuri? Ubora wa chumba na ubora wa kitanda. Akiingia tu mwanaume kwenye chumba akakuta kitanda kiko vizuri, kimemvutia chumba, wazo lake la kwanza tendo la ndoa. Na nielewa vizuri? Yaani unaona mtu anasifia kitanda, anasema ai, aisee, kile kitanda kiko vizuri. Mwanaume hajawahi kusifia kitanda nje ya tendo la ndoa. Yaani nakwambia, ukiona mwanaume amesifia chumba kwa ajili ya tendo la ndoa, anakuambia aisee, yani wale watu wana vyumba vizuri, aisee, wale jamaa wana vitanda vizuri. Yaani muulize, yani mwanaume mpaka akasifie kitanda amewaza tendo la ndoa. Ndio maana wanaume wengi wale wanaolala mahotelini, kama sio mcha Mungu, lazima atafute mwanamke. Yaani lazima. Angalia kilichomvutia ni nini? Mazingira. Yaani kitanda kile, yani kiko safi, kikamvutia. Kilipomvutia tu amekuta amepata hisia. Yaani mwanaume akiona kitanda kizuri, pale pale hisia zinakuja za kufanya tendo la ndoa. Sasa ubora ule nani anayeutengeneza? Unatengenezwa na mwanamke, kwa sababu ninyi ndio mnaoshughulikia vitanda. Kwa hiyo tunataka mwanamke kwanza ayajue mashuka mazuri ya kutandika kwenye kitanda. Ukianza kutandika mashuka meusi hayavutii. Shuka jeusi haliwezi kuvutia. Unaenda kutafuta mashuka ya kaki, hayavutii. Litakuwa linaonekana kama kuukuu, kumbe ndio umenunua leo. Yaani kuna rangi tu fulani hivi ukitandika kitandani, yaani unajikuta wewe mwenyewe hata ukiingia chumbani unajua kichumba kikiwa vizuri, kikitandika vizuri, unajua kumuingiza mtu chumbani ni jambo jepesi sana. Yaani kwanza unajisikia fahari, unataka tu akione kitanda na mashuka uliotandika. Umeona? Ule ni ubora wa mwanamke katika tendo la ndoa. Ngoja niwasomee andiko la hapa, ila ninyi si mtakuwa nacho. Katika kitabu cha Mithali 7:16 mpaka 18, kuna mwanaume mmoja alikuwa anawindwa na kahaba.
Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa yule mwanamke alipompa, lakini hii tubu ina nyama ambazo zimejikunja kunja, iko folded. Ndio maana ukijishika kwenye uke wako utaona kama tumatuta matuta. Utu tumatuta matuta utu tulinde sana. Sasa tule tumatuta matuta tule tuna kitu ambacho kinaitwa elastic tissue. Natumia vile vile Vikiriki sawa, ila nitakuwa nakupa matumizi yake. Zile elastic tissue kwenye uke wako zinafanya kazi ya ile ya kwanza. Elastic ni physics. Tukisema elastic material kwenye shule tunasema ni material ambayo inatanuka lakini inarudi vile vile ilipokuwa katika hali yake ya kwanza. Sasa Mungu wakati anaumba aliweka kitu kinaitwa elastic tissue. Tissue ni nyama. Kwa hiyo zile nyama zinatanuka, zile nyama zinarudisha uke kwenye nafasi ile ile ya kwanza, yani inarudisha kwenye umbo lake lile lile la kwanza. Wakati huo mbele pale kwenye uke wako, sehemu ya kuingizia uume unapoanzia kuingia pale, sawa, pana katezi kanaitwa vestibule gland. Kazi ya haka katezi ni kutengeneza ute. Umenielewa vizuri? Kazi ya hake kanatengeneza nini? Ute. Huu ute unatakiwa ute, hayatakiwi maji kwenye uke wa mwanamke, hayatakiwi maji, unatakiwa ute. Ule ute kwanza, moja, unaufanya uke wako uwe katika hali ya ukavu, lakini yenye kama oili fulani. Tukisema oili, si unajua inalainisha chumvi. Sasa ule ute na wenyewe kazi yake ni kulainisha uke wako, yaani sio maji, ule ute. Sasa ukianza tu kujipigia perfume, ukaanza kutumia makemikali ya zile sabuni, sawa, zinaua kale katezi. Umenielewa vizuri pointi yangu sasa? Kale katezi kakifa, kanaanza kutengeneza maji badala ya kutengeneza ute. Baadaye unaona anasema huyu mwanamke ana maji. Nikisema hivyo mnanielewa? Mmewahi kusikia mwanamke anasema ana maji? Unakuta huyu mwanamke ana maji. Hivi kuna mwanaume anaweza kampenda mwanamke ambaye ana maji? Turudi tu, hata wewe mwenyewe ungekuwa mwanaume unaweza ukampenda ukaupenda huko una maji. Tena wale wenye maji wana shida sana na wana changamoto sana. Yaani wengine anakuwa na maji kiasi kama alikuwa kufanya tendo la ndoa anaweza akastopisha ili ajifute kwanza maji, alafu tena ndoa iendelee. Yaani tendo la ndoa linafanyika huku nalia kwa maji. Yaani kale katezi kanazidi kuachilia nini? Maji, kalishaharibiwa. Yaani Mungu hakuumba hivyo, na maana ameshaharibiwa. Mnanielewa vizuri maarifa na ufahamu huu naowaongezea? Kwa hiyo usiguse, yani nikikwambia hivyo maana yake usigusishe kitu chenye kemikali au kitu chochote kile kwenye uke wako, kwa sababu kwanza uwe unajua unapozungumza mwanamke, mwanamke anaitwa mwanamke kwa sababu ya uke. Yaani nakwambia, yani huyo mwanamke hata useme ni Mchaga, sijui ni wa Singida, sijui ametoka Kilimanjaro, sio, ana miguu mizuri, ana tako au hana tako, ubora wake uko kwenye uke wake. Hivi kuna mwanaume anaweza kukutamani wewe kwa sababu una madimpo, kwa hiyo anakuja kufanya tendo la ndoa na wenye madimpo? Yaani pamoja na kukupenda kwako, namna vyote ulivyomvutia, kuna mahali anatakiwa aelekee. Pale patathibitisha ubora wako. Yaani pale ndio panaposaini uzuri wako. Unaona mtu anasema yule mdada mzuri lakini ana maji. Je, uzuri wake tena uko hapo? Ili ukisema tu lakini ana maji, ndio nakupa umuhimu wa kuona kwamba yani wanawake wako wote huo ulivyo hivi hivi uko kwenye uke wako, ndio kwenye hitimisho. Yani uwe msafi, sijui uwe nini, Sijui una mahips mama, sio? Sijui umefanyeje hivi. Huyu mwanaume anaishia kwenye mahips, kuna mahali anaelekea. Sasa pale anapoelekea pale ndio anapo sasa kuja kuhitimisha, ndio anasaini yule dada ni mzuri, yule dada sio mzuri. Tunaenda pamoja, naenda kumalizia, ana nimeona mmeanza.